Si mingi mingi leo anazungumza kibingwa zaidi, natamani kuyasikia yale ambayo alikuwa akiyashuhudia leo viwanjani. Mchezo ulikuwaje? Lakini pia ongereni kwa ubingwa bwana.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ametuwezesha kuwa tuchukue ngao ya hisani na katika kuanza kutetea mataji yetu. Kwa kweli Mungu ametusaidia katika tetea mataji yetu ambayo tushapoteza kwa kipindi cha miaka miwili. Tayari tushaanza kufufua tayari matumaini, kwa sababu awali awali kulu. Kwa hiyo ukianza na moja kidogo inakuwa inasaidia. Kwa hiyo tayari tushaondoka na ngao ya hisani. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepata ngao ya hisani leo. Tayari shatutia chachu na kututia moyo kuendelea kupambana. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefarijika, nimefurahi mno kwa hichi ambacho tulichokipata kakangu, dadangu.
Tukiuangazia mchezo, tukiangazia dakika 90 ambazo wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africa walikuwa wakichuana vikali hapo viwanjani. Kwa mtazamo wako, kwa tafsiri yako, mlikuwa ni wapinzani wa aina gani kwa Yanga?
Unajua kwenye mechi kama hii ambayo watu tayari wana ule ubao karibu kipindi cha miaka miwili, wanaelekea mitatu, walikuwa wanataka wachukue mitatu mfululizo, wakiangalia kwamba dalili za kuwa wao mabingwa tena wa ligi kuu ya yetu ya NBC ni ngumu. Kwa hiyo papatu papatu basi at least angalau warudishe watu wao kwa staili gani. Wakiangalia ujue kwa kipindi cha miezi kama miwili sisi kila kitu tumewafunika wao. Tulianza nafikiri kama unakumbuka pale bao la mkono pale airport tulipoondoka na namba 6 ambaye alikuwa akitarajia, tukaja kwenye wiki yao ile ya mwananchi, wakaonekana wao baada ya kuwa wajijenge katika mazingira ya kujazana uwanjani, wao kwa wana focus na kibegi kilichokwenda katika mlima Kilimanjaro chenye urefu wa futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo akili yao yote ikamia kule, matokeo yake usiku wa mwananchi wakakosa watu. Lakini sasa siku ile ambaye sisi kama sisi sasa tukafunika bovu, funika ilikuwa hatari, nafikiri kama ulivyokuwa unaona. Miaka yote tulikuwa tukicheza cheza na mapresident wakijaga uwanjani kidogo tulikuwa tunafeli, lakini mwaka huu dalili za mvua mawingu, mama alikuwepo pale, mama yetu kipenzi, tukapata matokeo mazuri kama watu walivyoyaona na sisi wote tulivyoyaona. Kingine kabisa kwenye usajili, usajili wetu umekuwa mkubwa sana, wa gharama kubwa kuliko wao. Kwa hiyo sasa pale wakawa hawajui washikie wapi ili kuwarudisha watu wao karibu karibu.
Alisa
Tukaja Tanga. Kuja Tanga kama ulivyoona, tumekuja kwenye lile andazi na mgunda. Kama ulivyoona mgunda, andazi na mgunda bora nini?
andazi la nani?
Andazi na mgunda. Sisi tukaja kwa mgunda mzee wetu, tukaongea naye vizuri, mzee wetu akasema inshallah twendeni uwanjani kwa dua zetu, inshallah tutapata matokeo mazuri. Na kingine sana sana nikiangalia Dogo Salim ambaye mimi kuanzia leo nampa jina la Tanzania One. Tangu tumepata uhuru sijawahi kuona kipa mwenye umri mdogo kama ule kwenye dabi akacheza penati, tena zingine anafanya kuzikumbatia ambazo zimepigwa na wachezaji kutoka nje ya nchi. Licha hivyo ukimwangalia Salim kama Salim, ni mchezaji ambaye kwa kweli leo amezidi kuwafezesha wa jamaa. Kingine ambacho nilichofarijika mimi, ule kocha ama goalkeeper, ujio wake amejitahidi kumtengeneza ule dogo, kwa kweli amefanikiwa, na hichi ndo wana Simba tumekiona kama ulivyoona leo. Leo nilikuwa nawaambia watu kutokana kwa vile tuko Tanga tutapiga pira mkonge, basi waja leo waondoka leo. Ndio kilichotokea. Target na nia yetu goma la Vivo kucheza kwa Vivo. Haijalishi tumecheza mpira wa kiasi gani, ukubwa wa kiasi gani, kilichotuleta sana sana ni kuondoka na ubao. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu tumenyanyua kwa hapa leo. Awali awali kulu, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno leo, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana, nimefurahi sana leo.
Ni kama dakika 90 zilikuwa kama mnashikilia roho hivi mpaka kuelekea kwenye mikwaju ya penalti.
Hapana, hapana, hapana. Ndio maana mimi nakuaga na slogan yangu ya kuambia watu Simba sio kuku na Simba hanyatiwi.
Walikuwa wananyatia?
Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Simba anaweza akakufunga kwa staili anayotaka yeye mwenyewe. Target yetu sisi leo kilichotuleta hapa ni kuondoka na ngao ya hisani ambao wao walikuwa naye miaka hii na wakawa wanatamba atakuwa naye. Haijalishi unacheza mpira kwa staili gani. Mimi nilichofarijika, nimeanza tena kunyanyua makwapa, nimenyanyua medali ambayo kwa kipindi kirefu sijanyanyua medali, na hii tayari nishaanza. Walikuwa wakisema
Nyama mwingi. Nyama mwingi.
kushine babuji. Kushine babuji. Leo sirudi Dar es Salaam. Leo sirudi Dar es Salaam, nitarudi kesho kutwa Dar es Salaam. Mahaba ya watu wa Tanga.
Kocha wa makipa, umeona yaliyotukuta Wydad. Kama Ally Salim angekuwa hivi, wallahi tunacheza fainali na Famau anajua. Lakini tumekuja kaongeza kitu. Juzi kadaka penati moja ya Singida safi, katika tisha moja ikapaa juu.
Tukaona hii mbona anaelekea, lakini leo tumecheza na wakubwa wenzetu. Timu za Tanzania zinazoweza kufanya vizuri ni mbili tu, au wengine wote omaya mafua. Watakuja watatu wanne, Simba na Yanga, na ndo timu zenye mashabiki wengi sana. Uwanja toka tumeanza mashindano ukicheza na mwingine haujajaa, lakini imecheza Yanga na Simba uwanja umejaa. Umeona eh? Sasa basi tunaamini kwenye penati Ally Salim ameonyesha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo na yeye si alikuwa anadaka, ameshindwa. Ally Salim kashinda. Nataka utenzi wa Ally Salim amfundisha Diarra kudaka penati, kwa sababu yeye amechemsha.
Hapo anakosea. Sikiliza akhi, hapo anakosea. Aseme hivi Fumau, mpongeze Ally Salim alichokifanya, sio kumfundisha dia. Screen protector kiwango chake huwezi kumfananisha.
Kwa hiyo kumpongeza Ally Salim unaweza. Kumpongeza
Mtu anapofanya vizuri si lazima umpongeze. Sasa
Mpongeze kwa mshairi, pengine utamkosha mzazi.
Uende sawa ushairi.
Mpongeze Ally Salim kwa ushairi.
mimi nafanya sifanyi kwa ajili ya kupata fedha yake.
Ushauri wa au basi sikiliza, najua hataki, nampa hii hapa 3,000 kama swadaka mfamau.
Sikiliza,
Hii hapa hii bwana 3,000 hii ameshindwa. Najua ataitwa na viongozi, nitampa kwenye hali ngumu, watamtenga. Wananongwa wale. Hata akiwa mkweli wananongwa wale, watamtenga. Kwa hiyo naomba nimpe hii mdogo wangu alitaka swadaka, alisema wewe mie hela ninazo, labda unipe kama swadaka tu kwa vitu anavyovifanya na mimi kuwa mshabiki wake.
Swadaka.
Kwa hiyo nimempa hii tu basi, tuendelee na mpira sasa.
Labda amenipa swadakati, mimi namshukuru sana, ameshinda kwa penalti kajikakamua sana.
Kama utumwage. Allahu Akbar. Penati nyepesi kwa sababu tulikuwa bado tumebakisha si tulikuwa tumebakisha mchezaji mmoja, hatujajikakamua. Penati tatu kudaka, yeye amepiga kadaka wake moja, ina maana hatujajikakamua sana, tumeonyesha kiwango. Umeona, Simba tuliwaambia Yanga, huu sasa ndo msimu wa kuwapokonya walichonacho kwetu. Na siku zote msungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana. Sie Tanzania hapa wote hao tu, kumchungulia, unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako utapata na tabu.
Baba anakukimbia.
Kweli nimepata na tabu mkubwa mwenzangu, lakini mimi kiwango kiko juu. Niliahidi nitawapokonya walichonacho, nimewapokonya sasa na medali nimevaa.
Kwa hiyo huu ni mwanzo tu.
Wameanza. Ndo nimeanza kuchukua haya makombe sasa, ninaachaje? Mimi nimesema nachukua kikosi changu bora, sasa zamu yao kukaa sasa ile kobwi na umoto midevu yo kwaka. Watapuliza moto huku ndevu zinaungua. Ndo wakati huu sasa wataonana wabaya, wataanza TFF mbaya, sijui Karia mbaya, Almas Kasongo mbaya, huu sasa wanaokosa. Alafu wale wengine ndo wafanye kazi ya mtetea.
Bado anasema kwa tabu, sawa, washindi wa ngao ya jamii, lakini pia hadi kwenye penalty ni kama walitamani ingeweza kuwa mapema zaidi, tofauti na hiki ambacho wamekifanya.
Naamini washamia huko. Washamia huko. Huko wakati sisi tunawaambia kwamba tunafunga magoli mengi, tunafungwa madogo, wanasema ndo mmechukua kikombe. Sasa wamehamia huko. Huko ni kushindwa huko. Tunasemaga kila siku. Sasa wakisema hivyo watafikia wakusema kwamba hii ngao hatukuitaka, haina maana tunaitaka NBC. Sasa hii ndo tunapataga ile ngedere, sio kwamba hataki chai, anaitaka pa kuipata. Sufuria atapata wapi? Kijiko atapata wapi? Sukari, birika hawezi kupata, ndo maana anaenda kula mahindi. Kwa hiyo watasema tena hii. Sasa hivi kauli yao watasema wamepiga mpira mwingi, ndo kauli yao, lakini kikombe hawana.
Dalili za Samba unaziona kwa Simba hii ya chini ya Robertinho msimu huu, ndio mechi ya pili ya kimashindano.
Ukikuta timu yoyote mkokonokwa kwenye uwanja kama huu watacheza vizuri, lakini wakija kwa Mkapa wataona kile kitakachojiri. Tumeshindwa kumpa mama zawadi, tuliamua mama tumpige goli nyingi huyu tumpe mama zawadi, lakini tumemkosa. Tuna inshallah atakuja kwenye ligi, atakapopangwa basi tutampigia kule ili zawadi ya mama tuitimize ya kumpiga Yanga goli nyingi.
Wanamtaja mwamuzi baada ya mchezo kumalizika.
Watamtaja sana mwamuzi, watamtaja, lakini hawawezi kumwambia mwamuzi ulitusaidia penati, penati ya mkono mtu kashika ndani ya boksi, Simba walipata, hawamwambii. Lakini hawamwambii Kibu Dennis yuko peke yake, mtu kaenda kucheza miguu yake ndani ya boksi, hiyo hawamwambii. Watamwambia tu zile offside ungetusaidia. Hicho ndo cha kumwambia mwamuzi na si kingine.
Wape salamu Mtibwa, mnaelekea Manungu hivi sasa.
Mtibwa ajiandae. Siku zote Mdimbwa sisi kwetu shamba togwa la ngomani. Kila mtu anajichotea liwe na nzi na nini, ya mtu anachota anakunywa. Kwa hiyo Mtibwa aje, Tobias Kifaru ajiandae kule, tunaenda kuchukua pointi 3 au tunamwangalia kama tunaenda kwa Dodoma Jiji tunachukua 3 tunakuja. Unakumbuka walianza kulalamika ratiba sio rafiki kwao, wanasema ya Simba kapangiwa mechi rahisi. Sasa haya ndo yanakuja.
Mwaka 2023.
Na mimi nashukuru sana kuibeba ngao ya hisani kwa muda mwingi sana. Kwa muda mwingi sana wenzetu wanakuwa wanatutoa, lakini leo Mungu ametuonesha. Mimi nasema Mungu ametuoneshea. Tumeshinda kwa vizuri kabisa. Mchezo umepigwa, watu wote wameona. Basi yake matuta.
Mchezo wa leo wengi wanakuambia au kilichoonekana ni kwamba aliyeiokoa Simba mpaka kuweza kubeba ngao ya hisani leo ni golikipa Ally Salum. Tuseme kwamba ndio ameibeba mchezo na ndio ameileta ngao ya hisani katika timu ya Wekundu wa Msimbazi.
Ndivyo
Unamzungumziaje Ally Salim leo gorini mpaka Simba kupata ngao ya hisani?
nasema Ally Salim tumpongeze sana. Tumpongeze sana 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 kwa sababu yeye ndio ameleta ngao ya hisani kwa Simba. Kwa sababu amefuta tatu, wenzetu wamekosea. Tupata ngao ya hisani tumechukua sisi. Tunashukuru sana kwa mchezo uliopatikana leo. Na golikipa wetu ametusaidia sana. Basi ni raha. Mimi nasikia raha, yani kwa sababu nasikia raha kwa sababu golikipa amefanya vitu ambavyo vya kizalendo. Yes.
Anawekwa golikipa namba 3 pale Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa hicho alichofanya leo nadhani ni wakati ambao Ally Salim anatakiwa aaminiwe zaidi awekwe hata namba 1.
Hiyo of course inakuwepo kwa namba 2, ilikuwa of course anakuwepo kwa sababu mchezo kama unavyouona, leo yeye, kesho mwingine, basi ndivyo ilivyotokea. Leo amefanya vizuri. Of course ni vizuri tu.
Walioangalia mchezo wanakuambia dakika 90 zilikuwa ngumu sana kwa Simba. Watani wenu walimiliki asilimia kubwa ya mchezo kwenye vipindi vyote viwili. Unadhani Simba bado kuna tatizo, hakuna muunganiko katika kikosi kipya ambacho kimesajiliwa msimu huu?
Ama hapana, hiyo ni kitu cha mpira. Mpira wote lazima ukubali. Mpira umechezwa, Yanga wamecheza vizuri, wametafuta magoli lakini wameshindwa kufunga. Sisi tulifanya mchezo tukapata matuta na matuta akatupa sisi ushindi. Kwa hiyo mambo ya mchezo hayo ndio inakuwepo hivyo. Sio kwamba mpira ucheze sana ndio ufunge. No. Mpira utacheza sana na kweli Yanga amecheza. Amecheza half ground kwa Simba, lakini Simba amezuia goli alikupatikana. Of course ndio mpaka tukaenda kwenye matuta. Matuta ndio tukapata ushindi sisi leo.
Umeangalia Simba katika michezo miwili ya ngao ya hisani. Unadhani unahitaji kipi mwalimu akiongeze kuhakikisha kwenye ligi inavyoanza, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa, lakini mkumbuke ya kwamba kuna Super Cup mbele. Kipi kiongezeke ili mradi Simba iende ikafanye vizuri kwenye michuano hiyo ambayo iko mbeleni mwao?
Mimi nasema wachezaji ni wale wale. Wachezaji ni hao hao. Juhudi za kucheza, wafanye mazoezi kwa juhudi, kocha azidi kufundisha, mazoezi yawe mazuri. Itaendelea mbele kwa sababu mpira wa miguu usiseme kwamba kocha ndio anafanya mchezo ufanyike. Ana coach mpira na mchezo unachezwa sawa.
Kwa hiyo la msingi tunaweza tukasema kwamba yeye ndo zaidi kuliko mchezaji yoyote.
Kwa hiki ambacho umekiona katika mchezo wa ngao ya hisani, unadhani Simba unaiangalia iongeze wapi hasa hasa? Ukumbuke ya kwamba ligi inakaribia kuanza, lakini pia kuna michuano ya Super Cup, lakini pia kuna michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa Simba hii ambayo umeitazama leo, ambayo imesajili wachezaji wengi wapya, unataka mwalimu aongeze wapi kuhakikisha inafanya mbele katika mashindano ambayo yako mbele?
Labda mimi niseme sisi Simba tunasubiri tupate golikipa mwingine wa ziada tunachokihitaji. Na uzuri kwa wakubwa wanasema washapatikana, watakuja kutangaza. Umeona? Kwa sisi wadogo tunasema tunamhitaji huyo golikipa. Lakini naamini timu iko vizuri na inshallah tutaelekea vizuri. Sasa hivi kocha anatumia nguvu nyingi kwa sababu tuje kupata, hata wewe ukikaa nyumbani kwako unasema namba 1 nani, namba 2 nani, namba 3 nani, 11 nani. Naam, ndio maana unaona anatoka huyu anaingia huyu.
Ally Salim kwa kiwango ambacho kionyesha katika mikwaju ya penalty, unadhani ya kwamba ni muda sasa Ally Salim anatakiwa aaminiwe kama golikipa namba 1 wa Wekundu wa Msimbazi kwa hiki ambacho amekionyesha katika mchezo wa kwanza wa ngao ya hisani na huu wa pili ambao leo dhidi ya Young Africans?
Yaani kwa historia tu kwamba miaka yote Simba anapataga golikipa wazuri. Kwa hiyo hii ni ile ile mifumo ya kupata magolikipa wazuri. Kwa hiyo labda tuseme tu ni wahimize Watanzania wote hivi, mfano kwa wote tunaopenda Simba Sports Club, tukimchangia 10,000 10,000 yule dogo kisha kwa milionea, naomba tumchangie yule dogo 10,000 10,000.
Vipi kuhusu mshahara wake? Vipi mkubwa? Mkubwa unaweza kufanya chochote hapo, kaimiza chochote kama kijana apandishiwe kidogo kwa hichi ambacho angefanya.
Siwezi kuzungumza hivyo kwa sababu timu hii ina utaratibu. Siwezi nikaongelea vitu hivyo.
Dakika 90 zimekuwa ngumu sana. Inaonekana wapinzani wenu walimiliki kweli dakika 90. Unadhani kipi ilikuwa tatizo hasa kwa Yanga na Simba kwa vile ulivyoangalia mchezo ndani ya dakika 90?
Mimi nilikuwa naona mpira unachezwa kote kote. Siwezi kusema nani alizidi nani alifanya, mpira ulichezwa kote kote. Ila la msingi sisi tumekuja kuwazidi kwenye penalti na tumeonyesha kwamba sisi tumesajili na ndio maana amefanyika yale. Golikipa wao kwanza naona bado kidogo kwenye mambo ya penalti. Naam.
Hii ni mechi ya pili Simba wanaenda kwenye penalty dhidi ya Singida Fountain Gate na hii dhidi ya Young Africans. Ni kama mnazijulia penalty ama ni kama hiyo ndio silaha yenu kuelekea katika mashindano makubwa?
Amna. Kwanza hii michezo tuliocheza juzi jana na leo, yani kama mazoezi tu. Kwenye ligi tutaoneshana, kwa sababu kwenye ligi ndio tuwape 3 4 3 4. Hatujaanza kuonekana yale makucha, lakini naamini kwenye ligi ndio patakuwa patamu zaidi.
Mnaonekana mna kikosi kipana, lakini bado mashabiki wanapiga kelele kuhusiana na General Moses Phiri. Wanaona kama kocha mtendei haki. Kwa namna unavyomtazama General Moses Phiri anashindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club cha kwanza ambacho kama mashabiki wanavyotamani.
Kwanza Simba haifanyi kazi kwa makelele. Tumwachie kocha, tumpe muda kocha afanye anachokiona, baadaye ndo tutajua nani anapangwa nani apangwe. Lakini sasa hivi hatusifanye michezo ila sisi wenyewe, hata leo ukiambiwa kapige penalti nini dada na mbili huwezi. Tumwachie kocha aendelee kwanza. Ndio maana kumsajili kocha.
Ni miaka miwili mmepoteza ngao. Mwaka huu mnarudi na ngao. Ni ishara kubwa kuelekea kwenye msimu unaofuata, msimu huu wa ufunguzi na mashindano ya Super Cup pamoja na Champions League.
Manake wanasema asubuhi njema huonekana. Hii ni asubuhi njema huonekana, lazima jioni kutakuwa kuko njema zaidi. Kwa hiyo ndo tumeanza kombe la kwanza, tutakuja kombe la pili, tutakuja kombe la tatu. Na Afrika lazima sasa hivi tuingie na tuchukue.
Kwa namna ambavyo umeona mashindano, kipi kimekuvutia zaidi?
Nimevutia kwamba kwa sababu imekuja kucheza Tanga na watu wa Tanga nao wamekuja kufaidika nao kuona. Unajua leo mimi nimekunywa chai. Chai wanasema kila siku wanauza 200, lakini leo nimekunywa chai shilingi 1000. Kwa hiyo watu wa huku Tanga nao wamevuna. Nilikuwa nanunua sambusa shilingi 200, leo sambusa nimenunua shilingi 1000. Kwa hiyo nao wanavuna, kila mama ntilie amevuna, wauza machips wamevuna, wao sijui wenye madisco jana nimeona shilingi 20,000 disco. Kwa hiyo nao wamevuna. Mahoteli, ilikuwa hoteli mimi nishakujaga hapa na wasanii wangu, nilikuwa nalala shilingi 20,000 mpaka shilingi 50,000. Lakini leo nimelala 100,000. Kwa hiyo wamevuna. Kwa hiyo la msingi hili zoezi limefaidisha Wanatanga.
Neno lako kwa wachezaji wa Simba.
Sio neno langu, mnajua mimi nani kwanza, sio Mkubwa Fella yule mnamuona kwenye Bongo Flava tu. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Simba Sports Club. Yeah.
Neno lako kwa vijana wako ambao wamefanya kazi kubwa sana na kuweza kufanikiwa kutoa ngao ya hisani kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili kupita.
Neno langu kwamba ndo safari ndo tumeanza, tusibweteke na haya madogo kwa sababu jambo liko kubwa mbele. Kwa hiyo la msingi huku mbele ndio tunataka tuwaonyeshe Watanzania waiamini zaidi Simba yao, na hata kama kuna watu mfano mdogo Chibu Dangote aliyama baada ya kuona kuna jambo, tumrudishe haraka.
Neno lako la busara kwa kijana wako, mtoto wenu Jonas Gerard Mkude, dabi yake ya kwanza akicheza dhidi ya Simba na mechi yake ya kwanza akicheza akiwa timu pinzani akikabiliana na Simba.
Sijakuelewa.
Neno lako kwa Mkude kuelekea safari yake mpya, mchezo wake huu wa kwanza, dabi yake ya kwanza akicheza dhidi ya Simba Sports Club akiwa ndani ya Young Africans.
Unajua kupanga ndo kuchagua. Kupanga kuchagua. Yeye dogo kaona huku kuna kameenda kuna kutafuta riski upande mwingine, sio mbaya. Kwa hiyo la msingi tunaomba kwamba mimi namuombea dua tu, lakini huku nako sisi tunaendelea na kazi.
Yuko tayari kurudi kama akitaka kurudi?
Jamani, usajili wenye juzi tu. Aendelee, wana Simba wanamtakia heri na fanaka, insha Allah apambane.
Maana sasa tuseme asante kwa.
Asante.
Naam, tuna furaha sana kubwa sana sana siku ya leo. Imekuwa ni siku muhimu na ushindi huu sasa kwa kweli unaenda kuashiria mwanzo wa ligi mzuri Japo kuna maeneo ambayo kimsingi tunapaswa kuyafanyia maboresho kidogo kwa wachezaji wetu, hasa katika kuungana na kuwa na muunganiko mzuri ili tuweze kupata magoli. Japo ni ushindi wa penalty, lakini ni ushindi mkubwa kwa wanasimba. Tuna furaha na tunaamini huu ni mwanzo mzuri wa msimu ujao.
Kwa upande wako Ally Salum, namzungumziaje goalkeeper ambaye ametoa penalty zaidi ya mbili?
Kwanza usajili wake waliubeza wenzetu wapinzani wa Yanga wakisema kwamba ni mtu ambaye anafungika kirahisi. Mimi niseme ni kijana ambaye ameonyesha uwezo mkubwa, weledi na ufanisi, na na imani kabisa kwamba atatusaidia katika kipindi hiki cha msimu wa ligi kuu ambao tunaanza, na kwa hakika amelitendea haki lango letu kuhakikisha amekuwa akililinda wakati wote na kutoruhusu magoli hadi kipindi cha dakika 90 mpaka tunapokwenda kwenye penalty ambazo umezizungumzia.
Lakini ndani ya dakika 90 mlionekana Simba kustruggle sana na kushambuliwa zaidi. Hamdhani ya kwamba ushindi wenu unaweza kuwa ni wa kibahati hivi?
Ndio maana nilisema mwanzoni kwamba muunganiko bado, wachezaji wetu wengi ukiangalia ni wapya na walikuwa hawajazoeana. Kwa hiyo mimi na imani mwalimu anakwenda kutengeneza formation itakayokuwa nzuri na kila kitu kitakwenda vizuri kama kilivyopangwa. Na huu mwanzo wa ushindi huu wa ngao ya jamii na imani utatupelekea sasa kikosi kukaa na kujadili, kuyaona mapungufu, na imani kabisa tutakuwa fiti na kupambana kwa msimu ujao, hasa ukizingatia kwamba vilabu vyetu ambavyo vipo ndani ya ligi vina ushindani mkubwa. Hakuna klabu ya kupuuza, na sisi kama wanasimba tutawatia moyo wachezaji wetu na benchi la ufundi kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi.